Msikitini asisimame.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele. Anatupwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunajifundisha mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu. Tupo ndugu zangu katika imani katika mlango wa ubora wa adhana. Katika kipindi kilichopita tulikumbushana baadhi ya hadithi ambazo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anatukumbusha ubora wa mwenye kuadhini. Na kipindi hiki insha Allah leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutaendelea vile vile kutaja baadhi, sio yote hapana, baadhi ya mambo ambayo ni muhimu, fadhila ambazo ni nyeti anazipata mwenye kuadhini na ubora wa adhana kwa ujumla. Allahu Akbar. Tukianzia na hadithi ya Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu wa arda. Abi Said al-Khudri qala li Abdurrahman, qala li Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'a al-Ansari radhiyallahu anhu wa arda, ya kwamba inni araka tuhibbu al-ghanama wal-badiya fa idha kunta fi ghanamik au badiyatik fa'adhanta bis-salati farfa sawtaka bin-nidaa fa innahu la yasma'u mada sauti al-muadhdhin jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawm al-qiyamah. Qala Abu Sa'id samituhu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hadith kaipokea Imamu al-Bukhari rahimahullah. Angalia ndugu zangu katika imani, ubora wa adhana, faida zinazopatikana katika adhana. Angalia katika hadithi Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu arda, sahabiyun jalil, sahaba mtukufu. Abi Said al-Khudri anamwambia ndugu yake katika Uislamu, anamwambia rafiki yake, anamwambia kipenzi chake Abdullahi ibn Abdurrahmani ibn Sa'sa'a ibn Abi Sa'sa'a al-Ansari rahimahullah wa radiya anhu, anamwambia kwamba ndugu yangu, inni araka tuhibbu al-ghanam, mimi naona wewe unapenda sana mifugo, naona ndugu yangu unapenda sana kufuga, una mbuzi, una kondoo, una ng'ombe. Sasa ndugu yangu, sikiliza usia wangu. Naona ndugu yangu unapenda kufuga, vile vile walbadia, na kwenda vijijini, unakaa huko. Sasa ndugu yangu sikiliza, muda wa sala ukifika, toa adhana. Hata kama unasali peke yako, toa adhana. Allahu Akbar. Kwa sababu Abi Saidi anamwambia sasa ndugu yake Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'a, unapotoa adhana, Tena ukitoa adhana nyanyua sauti, sauti yako iwe kubwa. La ilaha illa Allah. Kwa sababu gani? Anasema hii sauti yako hii ya adhana hii, akisikia jini, mwanadamu, kitu chochote kitakutolea ushahidi siku ya Kiyama. Allahu akbar. Angalia huyu ubora ndugu yangu Muislamu unaopatikana katika adhana. Hata kama upo peke yako, toa adhana, nyanyua sauti. Ndio maana katika kipindi kilichopita tulitaja hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba sheitani anaposikia adhana basi huwa anajamba ili asisikie ile adhana. Kwa sababu gani? Atakuja kutoa ushahidi siku ya Kiyama. Kwa mwenye kuadhini anyanyue sauti. Ndio kama tutavyokuja kuona mbele sifa za yule mwenye kuadhini, awe na sifa gani. Kwa hiyo ukitoa adhana nyanyua sauti. Hii sauti yako akisikia jini, akisikia mwanadamu, kitu chochote, malaika, wanyama, wadudu, miti, vyote vitakutolea ushahidi siku ya Kiyama kwamba Mwenyezi Mungu, tunashuhudia ya kwamba fulani bin fulani alikuwa anakunadi duniani. Allahu akbar. Alikuwa anakutaja duniani. La ilaha illallah. Unatolewa ushahidi na vitu vya ajabu. Kwa nyanyua sauti katika adhana ili hivi vitu vikutolea ushahidi siku ya Kiyama. Mwisho Abi Said al-Khudri radhiallahu anhu akamwambia ndugu yake Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Swaswa kwamba haya maneno nimeyasikia kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, sio kutoka katika kichwa changu, hapana, kutoka kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Angalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatupa zawadi. Wewe mwenye kuadhini, na zama tulizo nazo ndugu zangu Waislamu, zama za vipaza sauti. Allahu akbar, sauti ya muadhini inafika mbali. Kwa hii sauti yako hii pamoja na msaada wa vipaza sauti, weka hadi spidi ya mwisho, ile mashine fungua hadi mwisho ili sauti ifike mbali kabisa. Sauti yako hii akisikia jini, wakisikia wanadamu, wadudu, wanyama, miti, vitu mbalimbali vitakutolea ushahidi siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, angalia faida nyingine inayopatikana katika adhana. Yule mwenye kutoa adhana anasamehewa madhambi yake. Allahu akbar, anasamehewa madhambi yake. La ilaha. Unataka nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe? Katika hadithi ya Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala as-saff al-mutaqaddim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala saff al-mutaqaddam wal muadhdhinu yaghfiru lahu bimaddi sauti. Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Bara bin Azib radhiallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha wa malaikatahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye hana mshirika katika uungu wake, na malaika, yusalluna ala safi almutaqaddam, Mwenyezi Mungu anateremsha rehma zake kwa wale ambao wanasali katika safu za mbele, na malaika wanawaombea msamaha watu ambao wanasali katika safu za mbele. Na mwenye kuadhini, mtoa adhana, wakina Bilali wanasamehewa, wanaombewa msamaha sehemu yote ambayo sauti yao imefika. Ile sauti yako ya adhana ile inapofika, vile vitu vyote ambavyo vimesikia sauti vinakuombea msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila kitu ambacho ni rathbin, ni yabisin, kitu ambacho ni cha majimaji, kitu ambacho kimekauka, kinasadikisha kwamba Mwenyezi Mungu fulani ibn fulani anakutaja, Mwenyezi Mungu msamehe madhambi yake. Kubwa zaidi, walahu mithlu ajri man salla ma'ahu, la ilaha illa Allah. Huyu mwenye kuadhini anapotoa adhana, watu wanakuja wanasali msikitini, anapata thawabu sawa sawa na watu wote ambao wamekuja kuswali. La ilaha illa Allah. Upo katika msikiti unatoa adhana, wanakuja watu 100 kusali, zile thawabu ambazo walipata watu 100, na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia watu ambao walikuja kusali kwa ajili ya kusikia sauti yako. Angalia ni watu wangapi ambao wanasali katika msikiti wa Makka, mamilioni na mamilioni wanaswali. Yule mwenye kutoa adhana anapata thawabu ngapi? Anaombewa msamaha na vitu vingapi? Watu ambao wanasali katika msikiti wa Madinatul Munawwara, malaki na malaki. Mwenye kuadhini unafutiwa madhambi yao. Kwa hiyo mwenye kuadhini adhana, nyanyua sauti, pandisha sauti, sauti yako sehemu inapofikia, kitu ambacho ni rathbin, kitu ambacho ni cha majimaji, kikisikia sauti ile ya adhana yako, kitu ambacho kimekauka ni kigumu, kikisikia sauti ya adhana yako kinasadikisha kwamba Mwenyezi Mungu fulani bin fulani amekutaja, kinakuombea msamaha mbele ya Allah tabarak wa taala. Na wale watu wote ambao walikuja kusali katika ule msikiti ambao umeadhini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu sawa na wale watu wote. Allahu Akbar. Ni sasa na mtu ambaye anawafuturisha wenye kufunga, man aftara saima, yoyote ambaye anamfuturisha mwenye kufunga, zile thawabu za yule mwenye kufunga zile, kama ni mabilioni na mabilioni ya thawabu anapata, na wewe vile vile ambaye umemfuturisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia bila yule mfungaji kupungukiwa, kupunguziwa chochote katika thawabu zake. Hizi ni thawabu, ndugu zangu Waislamu, zinapatikana kwa wale wenye kuadhini. Angalia faida nyingine inayopatikana katika adhana, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amewaombea msamaha wakina Bilali, watoa adhana wana msamaha, wameshaombewa msamaha na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa arda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuombea msamaha, unataka nini tena wewe Muislamu? Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, Allahu akbar kabira. Ndugu zangu katika imani, angalia hadithi ya Uqba, hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu arda, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ya'jabu rabbukum min ra'in ghanamin fi ra'si shadiyya bijabalin yu'adhinu bis-salah wa yusalli fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala unzuru ila abdi hadha yu'adhinu wa yuqimu yakhafu minni faqad ghafartu li'abdi wa adkhaltuhu aljanna. Allahu akbar. Hadith kaipokea Abu Daudi katika sunani yake, na vile vile Nasai katika sunani yake, na vile vile Sahaha al-Albani rahimahullah katika Sahihi Targhib wa Targhib Na katika silsilati hadithi sahiha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu ardah, anasema nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema anaona ajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu mfugaji yupo na wanyama wake, ana mbuzi zake, ana ngamia zake, ana ng'ombe zake, yupo porini, yuko shamba huko, yupo kwenye milima, kwenye jangwa, halafu muda wa sala umefika, anatoa adhana. Baada ya kutoa adhana na kimsala anaswali. Anaswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu anapofanya hiki kitendo, yuko shambani, muda wa sala umefika, anatoa adhana, anakimsala, anasali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika zake ya kwamba undhuru ila abdi hadha, muangalieni mja wangu huyu, muangalieni mja wangu huyu, angalieni mambo anayofanya. Yuko peke yake, muda wa sala umefika, anatoa adhana, anasali. Haya yote anayafanya kwa sababu gani? Yakhafu minni, ananiogopa mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika, shuhudieni ya kwamba faqad ghafartu li abdi, nimemsamehe mja wangu. Allahu akbar, nimemsamehe mja wangu. Wa adkhaltuhu aljanna, na akifa katika hali hiyo bila kunishirikisha na chochote, namuingize katika pepo yangu. La ilaha illa Allah, namuingiza peponi. Angalia faida ya adhana ndugu zangu Waislamu. Adhana ndugu zangu Waislamu, faida yake ni kubwa ndugu zangu katika imani. Angalia katika hadithi nyingine kuhusiana na ubora wa adhana, hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man adhana 12 sana wajabat lahu aljanna wa kutiba lahu bikulli adhanin 60 hasana wa bikulli iqamatin 30 hasana. Hadithi kaipokea Ibn Majah katika sunani yake na Al-Hakim katika Mustadrak ala shart al-Bukhari wa wafaqahu adh-Dhahabi, na vile vile kaisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah katika silsilati al-ahadithi sahiha na vile vile katika sahihi Ibn Majah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man adhana 12 sana, yoyote ambaye atakayeadhini miaka 12, mtu ambaye atayetoa adhana kwa muda wa miaka 12 anafanya kazi ya ubilali, wajabat lahu aljanna. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu anafaa kuingia peponi. Allahu akbar. Pepo inatangazwa, pepo inatolewa kwa waadhini, kwa kina Bilali. Miaka 12 mtu anatoa adhana, wajabat lahu aljanna, huyu anafaa kuingia peponi. Si pepo tu, wakutiba lahu bikulli adhanin 60 hasana. Allahu akbar. Kila adhana moja ambayo alikuwa akitoa anaandikiwa mema 60. Adhana moja anaandikiwa mema 60. Katika hadithi nyingine za mema anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alwahid biashara, ukifanya moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa 10. Lakini angalia katika adhana, Unaadhini adhana moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa 60 mema. La haula wala quwwata illa billah. Mema 60 katika adhana moja. Na katika kila ikama 30 hasana, mema 30. Allahu akbar walillahi. Angalia mema haya ndugu zangu katika imani. Adhana moja unapata mema 60. Ikama moja unapata mema 30. Kubwa zaidi ambalo limetajwa mwanzo, wajabat lahul janna, huyu pepo ni halali kuingia. Allahu akbar. Almuadhinun, wakina Bilali watoa adhana, wafahamu ya kwamba wanafanya kazi kubwa, kazi ambayo ni miongoni mwa sababu za kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, faida nyingine ambayo inapatikana katika adhana, watoa adhana ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Waadhini ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kaipokea Ibn Abi Aufa, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qal inna khiyara ibadillahi alladhina yura'una ash-shamsa wal-qamara wan-nujuma li dhikrillah. Hadithi kaipokea Imam Tabarani katika Al-Kabir, na vile vile al-Imam al-Munzir katika Targhib wa Targhib, na vile vile al-Imam al-Hakim na Sheikh al-Albani rahimahullah akasema ni hadithi ambayo ni sahih. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Ibn Abi Aufa radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna khiyara ibadullah, waja bora vipenzi wa Allah ni wale ambao wanachunga jua na wanachunga mwezi na vile vile nyota kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wenye kuadhini wanachunga jua. Vipi? Wanajua muda wa dhuhuri, sasa jua lipo katikati, qaima dhahir, jua lipo katikati. Wanajua jua likishamili, likishapinduka kidogo, wakati wa dhuhuri umeingia. Wanachungana na jua, wanatoa adhana baada ya dhuhuri ikifika. Wanachungana na jua, wanajua jua likizidi, kimvuli kikiwa ni mara mbili, wakati wa alasiri umefika. Kama tulivyokumbushana katika vipindi vilivyotangulia kuhusiana na nyakati za sala. Vile vile wanachunga jua, wanajua jua likizama magharibi imeingia. Ndugu zangu katika imani, hawa ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni khiyaru ibadullah, hawa ni waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa bora. Mja bora unapewa nafasi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema ni miongoni mwa waja wangu ambao ni bora, waja ambao wanachungana na jua na mwezi na nyota. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuchunga watu, ili muda ukifika watoe adhana, watu wasali katika nyakati ambazo zimepangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni khiyar wa ibadullah, hawa ni waja bora miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo muadhini, hata kama watu watakuona haufai hapa duniani, fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakupenda. Muadhini Unafanya kazi kubwa sana, kubwa. Fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda kutokana na kazi yako. Hata kama duniani watu hawataki kukuozesha, imekuwa ni aibu baadhi ya familia kwamba binti yao kwamba amechumbiwa na muadhini. Astaghfirullah. Yani mpaka wengine nasema yani kwa kweli una mkosi. Mkosi yani Bilali anakuja kukuchumbia katika nyumba yako, wewe baba au mama unasema kwamba binti yako ana mkosi. La haula wala quwwata illa billah. Hii ni hasara ndugu zangu Waislamu. Hii ni neema. Unapomwona mtu wa dini amekuja kwako anapiga hodi, mpokee kwa shangwe na vigeregere, furahia hilo jambo, useme eti ni mkosi. Hii ni neema. Lakini ukiona watu wa maprado, watu wa magari ya kifahari, lakini hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wanakuja kwako unashangilia, hapana, hii ni hasara. Watampoteza binti yako. Lakini kama ni muadhini, kama ni imamu, kama ni mwalimu wa madrasa, watamuongoza binti yako katika njia iliyonyooka, katika njia iliyonyooka. Ndugu zangu Waislamu, wazazi wa kike na wa kiume, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu pamoja na madada zetu. Bilali mwenye kuadhini anapotaka kukuchumbia, mwenye kuadhini anapokuja nyumbani kwako wewe mzazi, kwamba anamtaka binti yako na akakwambia kazi yake ni muadhini, usimrejeshe, usimnyime nafasi kwa binti yako. Na wewe binti usikatai, wala usiseme kwamba eti una mkosi. Hapana, hii ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuteremshia. Na kama hautaki neema, fahamu ya kwamba kuna nikma inakuja. Kama hutaki neema, basi fahamu ya kwamba kuna hasara inakuja, kuna matatizo yanakuja. Kwa hiyo Muislamu, jitahidi uwe unatoa adhana katika sala yako. Hata kama unasali peke yako, toa adhana. Hata ukiwa shamba, ndio unatoa adhana kwa sauti, ili vitu vyote visikie ile sauti yako, vikuombee siku ya kiyama, vikutakie msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mambo faida ya adhana ni kubwa, tukizungumza tuweze tukamaliza. Kwa leo insha Allah tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutakuja kuelezana katika vipindi vinavyokuja baadhi ya faida ambazo zinapatikana katika adhana, ili Muislamu ajue kwamba anafanya kazi ambayo ni tukufu, anafanya kazi ambayo malipo yake ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanapokimu sala, basi maamuma akiwa msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa Tanzania. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti.